Na matatu tatu.
Allah.
Nimeuza juzi moja zinanisumbua. Usifungue kazi ya matatu. Usinunue. Hata nimeuza moja bei ya kutupa tu. Na yangu ilikuwa manyanga. Sababu mara kila saa sijui ni shetani gani. Ukifungua hoteli na uuzi bangi na kondom, hiyo hoteli imeisha. Yangu inakaaga hivi haina mtu hoteli. Mpaka sasa nimetafuta mtu nikamwambia wewe uza hata mia yako, wewe nipatie pesa mwisho wa mwezi. Maana wewe uuzi pombe au weki disco ile muziki yenyewe na Rastafari apige ngoma mpaka DJ. Mbinguni si kwa mama yako. Mkinichukia mnichukie. Kwani nyinyi ndio mabodyguard wa mbinguni?
Officer.
Nitashuhudia Yesu nikiwa hai. Na nikiondoka hata msipokuja kunizika msinizike, tawanukia hapo mfure mapua.
Must be crazy.
Hawa mama wote wakitoa nguo utakimbia. Mama wote wakitoa nguo utakimbia.
Eskele bebe tí ò lé bèbè.
Lakini kukinyesha saa hizi utaona wote wataanguka. Sababu hawataki wakinyeshewa huku kumbe wana matope, wana mashimo huko. Inaitwa makeup.
Oh my day.
Funga hiyo mlango. Hey, funga mlango. Funga hiyo mlango. Hata wewe nimekufungia nje, just go wherever you want to go. Hapa si Kenyatta, hata mtanifanyia maandamano. Hapa si SHA.
It's okay. It's okay.
Hata maasha si Sadia, hakuna special seat hapa kutoka leo. Hakuna. Kwenda ukafungua kanisa yako special seat. Only Sundays ndio mnakuja kujaza matumbo hapa.
Pardon?
Waganga hawa, tokeni mwende. Hizi vitu nitaziondoa Jumapili zote, mtakaa hakuna kiti. Hamwezi kuwa tu mnakuja hapa kujaza matumbo mbele. Waongo. Nimewafukuza kwa hii kanisa, mtoke mwende.
Oh, really?
Hizo vitu naweza nikajenga nazo. I command, ninawaamrisha mwende. Muigiwe na kitu mtoke. I command you to get out of my ministry. Na watupia kutoka.
What?
Sasa nimelala kwa vizuri.
Umelalako?
Ndio.
Umelalako vizuri. Mlikuja na mama, mlikujeko na mama kutafuteko ndugu yeko.
Amara.
Ndio.
Mlikujeko na mama.
Tulikuja.
Wanaume toka kule. We, usiki marashi hizo fala wewe, toka huko. Toka. We ni mwanaume. Wewe huyu. Wewe ni msichana. Mbona kifua yako imekauka hivi?
What's she talking about?
Nyinyi naye. Tumeonea wapi? Wewe umuoni?
Jesus is Lord.
Nimeona jana mmoja sijui ni wa Nigeria. Sijui ni walikuwa na Benny Hinn America. Benny Hinn amesimama hapo. Ule mtu ni Mwafrika, sijui ni wa Ghana ama ni wa South Africa ama ni wa Nigeria. Akasema, the Lord is telling me in the realm of the spirit, you come here. Huyo mtu akaja. Akamwambia, the Lord is telling me there is a land, the word like land, you are contributing to buy land. 12 million? Is it true? Yes. Yes, it is true. Sasa goja tumtego. What is your name? Shut up. Mungu akwambie ninataka nini na ajui jina langu. Sasa hapo niliona wewe nabii ni muongo.
Hey!
Ati what is your name? The Lord is asking your name. The Lord is asking my name. The Lord amekwambia nina shida ya hey, what is the Lord is asking your name? Tell me your name. Mimi nikaona wewe hata kama mko na Benny Hinn, wewe ni mkora. Ni muongo.
You will move out of this house.
Huyu tuliletewa aje kutusaidia. Huyu tuliletewa aje kutusaidia. Hiyo ndio msaada mlituletea. Hiyo ndio msaada mlituletea. Shut up. Hiyo ndio msaada mlikuja kutuletea. Mlikuta hatukuli hiyo matunda sisi. Akaja akachukua matunda. Kwa nini mlitufanya hivi nyinyi?
Kwa nini mlitufanya hivi wa mama? Kwa nini mlituletea hiyo matunda? Wewe utaniambia leo jioni kwa nini nakwambia utanielezea leo jioni. Utaona, goja. Goja tufike kwa nyumba. Mwanaume ni kama mjinga, ni kama hatuna akili. Wanaume ni kama watoto tu. Si umuulize si hata ungemuuliza sweetheart, ni ile matunda tulikatazwa. Wanaume ni kama mtoto, tukiimba tu anakula tu, anakula tu. Hakuna mtu mwenye akili kidogo kama mwanaume. Kwa wanawake, ai, twende kwa Ibrahimu. Anaambiwa alale na mfanyikazi. Surely Ibrahimu, nyinyi wanawake ni kama wachawi.
What?
Education science. Mimi ni mwalimu wa hesabu na math and physics.
Mwalimu.
Mathematics and physics.
Sifanye kazi saa hizi, sisi ni watoto, tueleze.
Okay, it's time for maths. Today we are going to learn about loci.
Sasa sisi ni watoto, haya tuambie vile tunafanya. Tuandike gapi?
Mara kuandika.
No, si ndio anatuambia vile unafanyaga mwalimu. Unaandika kwa blackboard.
But today CBC tangu ikuje mostly it is learner centered. So mostly we consider watoto ndio wanasoma sana kuliko.
Ah, wewe kaa chini, sisikii ufala yako hiyo.
Chai.
Sasa
Received a reverse call request. If you accept it, you'll be charged for the call.
wewe pigia polisi. Ukipiga tu hiyo namba, mimi na block namba yako. Na nikiblock hapa haitaapia tena. Hii simu ni original.
I cannot believe my eyes.
Ukipiga reverse call, just call police. Simu ya reverse call napiga ya nini? Why do you mnapea watoto simu kwa nini?
Look, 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 look.
Hii ina trend hii. Hii mzee ina trend. Hii ni mbaya. Hii leo itakuwa kwa TikTok. Watasema nimechanganyikiwa siku hizi na ubiri wa kofia kwa kanisa.
All I can say is fix it, Jesus.
Na yenyewe ziko hizi. Na ingine hapa hii. Hii ni noma mzee. Wajua mku niona wakati huo nilikuwa mwenyewe. Utalete nini? Karatasi ya mtoto ndalipia wewe mwezi moja tu. Moja. Hiyo ingine pelekea mama yako.
What are you talking too much?
Na mtu ameniambia ati mtoto wake anakunywa pombe, nimkumbuke, sijui nikamuuliza ana miaka ngapi? Akasema ana 35. Kabia wewe na wewe mjinga. Huyo ni mtoto, huyo ni mzazi kama wewe tu. Mtu amejua kukatiana, kukatiwa, anakusumbua nini? Kama ni mtoto mdogo is okay. Mtu mkubwa ana ndevu kama zako. Mkitoa nguo mko the same.
Silly boy.